Ili usipitwe na matukio mbalimbali na uwe wa kwanza kutazama video zetu, tafadhali bonyeza neno subscribe hapo chini ya video hii, kisha bonyeza alama ya kengele itakayotokea. Asante.
E bwana, mambo ni fresh sana, mambo ni poa. Karibu sana katika channel yetu ya Bongo Feeds. Bwana, leo ni siku nyingine tena, na kama bado hujasubscribe channel yetu, tafadhali usisite kusubscribe sasa ili kuendelea kupata update zote tunazokuletea kuhusiana na wasanii mbalimbali wa kibongo, masuala ya artists wote ya Afrika nzima kwa ujumla. Okay, habari kubwa iliyotufikia leo ni kuhusiana na msanii wa kibongo wa music, tunamzungumzia Harmonize, ambaye kwa sasa amekuwa ni msanii mkubwa sana pande hizi za Afrika na dunia nzima kulingana na nyimbo yake ya Single Again kwenda viral zaidi kuliko nyimbo zote zinazotoka East Africa. So ni nyimbo ambayo imesikilizwa na watu wengi zaidi pande zote za dunia. So kilichotokea ni kwamba kulingana na mchango wake, kwanza pia ikumbuke hapo awali marehemu John Pombe Magufuli alithamini sana mchango wa Harmonize na aliuelewa na alitaka kumpatia kiti cha ubunge, lakini by the way Harmonize nafikiri alikuwa interested, alafu the end of the day Magufuli hakuendelea kudumu, ikawa mauti umemfikia. Sasa this time bwana, ama serikali hii imeamua kumthamini Harmonize na kumpa ofa kubwa ama zawadi kubwa ambayo imeamua kumpatia. Hii ni zawadi ya kumjengea sanamu kubwa ambayo itakaa katikati ya jiji. Umeona, hii sanamu itakaa katikati ya jiji la Dar es Salaam. Bado hajatoa litakaa katika sehemu gani, kama ni Mwenge, kama ni Posta, kama ni wapi. So by the way, wafikia watatoa taarifa litakaa sehemu gani, lakini wameamua kumtangazia, kumtengenezea sanamu Harmonize kama ukumbusho wa mchango wake katika taifa hili na kufikisha mziki mbali. Na si Harmonize tu peke yake, by the way, watamjengea na Diamond Platnumz kwa kuhamasisha ama kwa kushukuru mchango wake kwa kufungua game ya mziki kwenda worldwide. So hii ndio habari kamili kuhusiana na serikali kuweza kumjengea sanamu Harmonize na litamjengea na sanamu Diamond Platnumz, wote kwa pamoja, maanake watekwa katikati ya center ama katika jiji kwa ajili ya kwamba watu wanapopita, wanapowaona, manake wanathamini, wanaelewa kwamba hawa watu wameleta mchango mkubwa sana katika masuala ya sanaa ya music ya Afrika ama ya Tanzania kwa Afrika. So Diamond hawezi kuacha kukumbuka kwa sababu ndiye aliyefungua njia. By the way, Harmonize amepata njia na anaifanyia vizuri, anaendelea kutuwakilisha vyema Watanzania katika pande zote za dunia. So big up sana kwa Harmonize, big up sana kwa Diamond Platnumz, na big up sana kwa serikali kuweza kuwakumbuka na kufanya mchango huo wa kuwajengea sanamu kubwa sana, ambapo kila mmoja atakuwa na sanamu lake kubwa sana katika maeneo haya ya Bongo TZ. So mambo ni poa, mambo ni fresh, mambo yanazidi kwenda poa, na kama bado hujasubscribe channel yetu, tafadhali usisite kusubscribe sasa kuendelea kupata updates zote kuhusiana na masuala ya wasanii wa Bongo. Okay.